Hii barabara ni barabara ambayo iko under KeRRA na patron wa hii barabara ni mbunge wa hapa Rongai, mbunge Honorable Paul Kibet Chebor aka Mamba.
Ahlan wa sahlan wa marahaba mahali popote ulipo, nikitumai ubuheri wa afya.
Unatizama runinga ya Reach Out Online Television.
Karibu sana kwenye taarifa za Reach Out Online TV leo ikiwa ni tarehe 10 Aprili mwaka 2024. Wananchi wa eneo bunge la Rongai wana kitu cha kufurahikia baada ya mbunge wa eneo hilo kuhakikisha kwamba wanazidi kupata miundo misingi bora. Hili linafuatia ukarabati wa barabara inayotoka Elburgon kuelekea Salgaa ambalo ni jambo muhali haswa wakati huu wa mvua.
Ni mguu moja mguu mbili, tumepiga safari kutoka mjini Nakuru hadi mahala hapa wanafahamika kama Matweku, eneo la Salgaa, na tunaona kwa hakika ya kwamba kuna maendeleo ambayo yanaendelea hapa, na kwa umbali tumepatana mmoja ama msimamizi ambaye ametwikwa jukumu hili katika barabara hii ambaye anafahamika kama KJ Kimani Junior. Moja kwa moja hadi kwa Kimani Junior ili aweze kutueleza yale ambayo yanaendelea katika eneo hili la barabara hii kuu ya Elburgon Salgaa.
Kwa majina naitwa Peter Kimani ama Kimani Junior almaarufu kama KJ. Kwa siku ya leo tuko kwa maneno ya barabara. As you can see, kuna kazi ambayo inaendelea nyuma yangu. Hii barabara inatoka kutoka Salgaa ikielekea all the way to Elburgon, lakini kwa upande wa Rongai hii barabara inatoka pale Salgaa inafika mahali ambapo panaitwa Matweku. Hii barabara tulianza for the last one week, tumefanya for the last 5 days. Kile ambacho kinaendelea hapa saizi ni roller ambayo iko inafanya compaction, lakini hii kazi jumla tulianza na bush clearing. Tulianza na kitu ambayo inaitwa bush clearing. Tulifanya bush clearing kwa upande wote wa side zote za barabara all the way kutoka Salgaa tukapanda mpaka Matweku. But after bush clearing tukakuja tukafanya maneno ya drainage kidogo kidogo. Kuna culverts ambazo zilikuwa zimeharibika sana, tumezifanya pia. Mahali ambako drainage haikuwa sawa, tuka check in tukatengeneza na saizi iko sawa. Currently tumemaliza maneno na bush clearing na tumemaliza maneno na drainage. Saizi tuko maneno ya murraming. Murraming, as you can see, kile kitu ambacho kinafanyika hapa ni roller ambayo inafanya compaction ya murram. Tumefanya dumping ya kutosha ya murram at least kwa sababu hii barabara inafanyiwa kazi nyingi sana. Ukiangalia watu ambao wakulima ambao wanatoka Elburgon, wanatoka Kuresoi, wanatoka Mariashoni, wote wanapitia hii barabara wakipeleka vitu zao pale Mogotio, pale Kampi ya Moto na some parts of Rongai. Kwa hivyo in short nataka kusema kwamba hii barabara ni barabara ambayo iko under KeRRA na patron wa hii barabara ni mbunge wa hapa Rongai, mbunge Honorable Paul Kibet Chebor aka Mamba. Yeye ndio patron wa hii barabara. Kwa hivyo kwa kijumla tunataka kumshukuru mbunge wetu wa hapa, manake ametusaidia sana. Kwa hivyo wakazi wa hapa, community wa hapa all the way from Salgaa na kwenda mpaka Matweku, tunashukuru sana kwa sababu hii barabara especially hiyo wakati wa mvua amefanya the right thing at the right time.
Kwa hakika jinsi ambavyo umesikia ni furaha kubwa kwa wanakijiji na watumizi wa barabara hii. Tukiripotia kutoka eneo hili la Matweku, mimi wako Ibrahim Oganda, runinga ya Reach Out.